Asali na tatizo la acid reflux. Kumekuwa na maswali kadhaa ambayo baadhi wamekuwa wakitembea kuniuliza, je, kuna namna ambavyo asali inaweza ikasaidia kwenye tatizo la acid reflux? Na kama kuna namna, asali inataka itumikeje ili iweze kusaidia kwenye tatizo la acid reflux? Kumekuwa swala la design hilo, baada ya kugundua kwamba baadhi ya watu wanauliza swali hilo na wanataka kufahamu kama kweli kama kuna namna ambavyo asali inaweza ikasaidia katika kutatua changamoto ya acid reflux. Kwa hiyo leo mada kubwa sana tunaangazia juu ya uhusiano kati ya asali na acid reflux, namna ambavyo asali inaweza kumnufaisha mgonjwa wa acid reflux. Kwa kama unataka kufahamu namna ambavyo asali inaweza kusaidia katika tatizo la acid reflux, isikize video hii mwanzo mpaka mwisho. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Wakati acid reflux ikiwa inaonekana kwamba ni tatizo kama la mlipuko, kwa maana kwamba inasumbua watu wengi sana na wengi wanapambana kweli kweli kutafuta suluhisho, na baadhi wameshatumia dawa kadhaa, wanajaribu huku na huku kutafuta ufumbuzi, na baadhi bado wanahangaika. Kuna namna baadhi wamekuwa wakitumia asali na wanapata ahueni, kwa maana kwamba natarajia mtu wa design hii akiweza kupata na taratibu mwingine mzuri wa vyakula ni kwamba anaweza akaa salama. Sasa katika tafasiri hiyo, asali ni kitu gani? Asali nafahamia kabisa kwamba ni moja ya kimiminika ambacho tunakitumia katika maisha yetu. Asali ina vitu vingi, ikiwa ni pamoja na masuala ya sukari. Ifahamike kwamba ina sukari, na sukari nyingi ni aina ya fructose, ikiwa inafuatiwa na sukari aina ya glucose. Lakini cha pili ufahamu kabisa kwamba asali imesheheni vitamini, na wakati huo pia ufahamu kwamba ina madini, bila kusahau kwamba ina vitu kama amino acid na kemikali nzuri kwa ajili ya matibabu. Ndio maana enzi na enzi asali imekuwa ikitumia kwa matibabu ya magonjwa tofauti tofauti, ni kwa sababu ile ina zile kemikali ambazo inaweza ikafanya kazi kama tiba. Lakini ufahamu kabisa kwamba asali nina asili ya kama ya kimiminika ambacho ni kizito sana, si chepesi kama maji. Kwa tafasiri hiyo, kulingana na nature hii inaifanya asali kuwa na baadhi, ukijumuisha asili hii na pamoja na vitu vilivyomo kwenye asali, inafanya asali kuweza kusaidia kwa baadhi ya matatizo kadhaa. Wakati tumekuwa tukitumia asali kwa ajili ya kutibu matatizo mbalimbali, kwa mfano asali imekuwa ikitumika kwa ajili ya kutibu matatizo kama ya vikohozi, lakini imekuwa ikisaidia kwenye matatizo kama ya mmeng'enyo basi, lakini pia asali imekuwa ikitumia kwa ajili ya kutibu vidonda vya ugonjwa wa kisukari. Kwa sasa bado wanapaka natumia na vinaenda vizuri. Lakini pia asali imekuwa ikitumika baadhi kwenye matibabu ya vidonda pia vya tumbo, hata vidonda vingine vya kawaida bado pia asali imekuwa ikitumika katika matibabu ya vidonda hivyo. Nzuri zaidi ni kufahamisha kwamba asali imekuwa sometimes kwa baadhi ya watu imekuwa ikitumika katika matibabu ya acid reflux. Sasa kama inaweza kutumika katika matibabu ya acid reflux, je, inatumikaje na inasaidia nini? Yaani inafanyeje kazi asali? Nikufahamishe kwamba asali inafanya kazi katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza, kulingana na ile asili yake ya uzito na si nyepesi kama maji, ni kwamba unapokuwa umetumia asali kwa wale wenye acid reflux, ni kwamba huwa inasaidia wakati mwingine kuwa kama cover kwenye hii tube ya umio wako, yani kwenye umio ama kwenye koo lako ile jinsi inavyoshuka chini, manake ile asali unapokuwa umeitumia ni kwamba huwa ina cover, inakaa pale chini kama cover, hivyo kusaidia hata kama asidi ikija kutokuweza kupunguza wewe sana ama kutokuweza kwengine kusikia hata hali ya kuungua. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, asali namna nyingine ambayo imekuwa ikisaidia ambavyo imezingatia kisayansi ni kwamba asali ile huwa inasaidia kutengenezwa kwa tishu, kwa maana kwamba tishu ambazo zimeharibika huwa zinaondolewa, hivyo na kutengeneza tishu nyingine mpya, ambayo hiyo ni moja ya mchakato katika uponyaji wa kidonda. Kwa hiyo inasaidia tishu mpya kuweza kutokea. Nadhani hii inaweza kuwa pia ni moja ya sababu ambayo kwa nini asali imekuwa ikitumika katika kutibu vidonda kwa wagonjwa wa kisukari na baadhi ya vidonda vingine vya kawaida. Kingine ufahamu kabisa kwamba asali huwa inasaidia namna nyingine ambavyo asali inasaidia Ni kuzuia uharibifu wa seli kwenye ukoo lako hata tumboni. Kwa hiyo unapokuwa umetumia asali, kuna namna inasaidia kwamba zile seli ambazo hazijaharibika zisiendelee kuharibika. Kwa hiyo ni katika namna kuu hizo tatu ambazo zinasaidia mtu kutokuweza kuhisi yale maumivu ambayo yanatokana na masuala ya acid reflux. Ndio maana nikasema kwamba ukiweza kuchanganya na utaratibu mwingine mzuri ambao unakuja kupambana na mzizi wa tatizo la acid reflux, unakuwa uko nafasi nzuri sana ya kuwa na afya njema na kuweza kujipambania na tatizo la acid reflux. Sasa hii inatupeleka kwenye swali lingine kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kutumia sasa asali hii, kwa sababu asali nyingi wanazo, na ufahamie kwamba kuna asali nyingi. Kwa mfano kuna Manuka Honey ambayo imesemwa sana kwamba ni asali nzuri sana. Ni kweli tafiti tunazo nyingi ambazo zinaonyesha kwamba Manuka Honey au asali aina ya Manuka ni kwamba ni nzuri sana. Lakini pia kwa mazingira kwetu, kwa mfano upande wa Tanzania tuna asali mbichi, ile asali original yenyewe inaweza pia ikasaidia kwenye tatizo la acid reflux. Ufahamu kwamba haimaanishi kwamba asali inatibu kabisa moja kwa moja acid reflux, lakini inasaidia kupunguza zile changamoto ambazo zinatokana na acid reflux kama kiungulia na vitu vingine ambavyo vingeweza kuwa ambavyo vinakusumbua kwa sababu ya hiyo acid. Ndio maana nikasema kwamba nitakaye ikae kwenye utaratibu ambao mwingine unakuwa unatumia ambao kwa ajili kabisa kumaliza tatizo zima la acid reflux. Unatumiaje asali? Asali huwa inatakiwa itumike baada ya kuwa umekula mlo wako. Walio wengi akishakula chakula ndio wanaanza kusikia zile reflux za ile asidi. Kwa hiyo inatakiwa ukishamaliza kula unaweza ukatumia asali. Natumia kiwango gani? Mara nyingi tunashauri kwamba kijiko kimoja cha asali hiki cha kulia wali kinatosha kabisa. Na namna ya kuweza kutumia hiyo asali, basi wamekuwa wakiwa kwenye maji wanakunywa, japo hiyo sio nzuri kwa maana kwamba inaweza kupunguza nguvu tiba ya ile asali. Kwa hiyo nachoshauri kwamba usiwe kwenye maji ya moto, ila bali chukue kijiko kama kijiko chenye asali ile ilambe kama, yani itumike kama katika mfumo wa kuilamba. Ndio njia ambayo ni nzuri sana. Kwa siku moja kijiko kimoja kinatosha, na sometimes huwa nashauri kama inawezekana kutumia hata mchana inaweza ikapendeza. Japo angalia muda ambao ni sahihi kwa upande wako kulingana na namna ambavyo tatizo lako jinsi linasumbua. Kwa mwingine asubuhi hahisi chochote, mchana ikifika kila ndio anapata hizo changamoto, basi muda huo unaweza kutumia hiyo asali. Kingine cha kufahamisha tu kwamba hapa ni kwa wale wagonjwa ambao wana shida ya kisukari, yamkini siwe nzuri sana kutumia asali. Kwa hiyo kabla, kama una acid reflux na pia una tatizo la ugonjwa wa kisukari, please tafadhali jitahidi kuwasiliana na daktari wako ama na mtaalamu mwingine ambaye amebobea kwa masuala ya lishe aweze kukusaidia namna ambavyo unaweza kuitumia hiyo asali isikuletee changamoto. Nilihitaji kufahamisha uhalisia uliopo kati ya acid reflux na asali na namna ambavyo unaweza ukaitumia. Nipende kusema tu kwamba tunapo kipindi kingine kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist. Kwa heri.